Siku chache kabla ya mchezo wa Dar es Salaam Afrika dhidi ya Mamelodi, wababe wa soka la Afrika ya Kusini, mapya yaibuka, kwani mchezo huo unatarajiwa kuchezwa tarehe 30 mwezi huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mapya yameibuka kuhusiana na mchezo huo. Ikumbukwe kuwa waziri mwenye dhamana ya michezo Damas Ndumbaro alizungumza na vyombo vya habari kuwa anataka mashabiki wao wazalendo. Kwa hivyo alikataza mashabiki kwenda kuvaa jezi za timu za nje. Mfano Yanga anapocheza na Mamelodi, basi shabiki hatakiwi kuvaa jezi za Mamelodi akiwa ni Mtanzania kwenda kushabikia timu ya Mamelodi. Hivyo kutalazimika kutumika nguvu ya ziada, lakini pia kutumika ukaguzi wa passport ikiwa kama ni kweli wewe sio Mtanzania. Maana yake ni kwamba huruhusiwi kuingia uwanjani ikiwa kama umevaa jezi Mamelodi ama jezi ya Al Ahly, kwa maana kwamba yeye waziri mwenye dhamana alikuwa anamaanisha kuwa watu kuwa wazalendo, mashabiki kushabikia timu zao kuliko timu za nje. Sasa TFF leo hii imetoa barua ambayo imevuja mtandaoni ikiwaomba radhi na ikiwahakikishia shirikisho la soka barani Afrika CAF kuwa utaratibu huo hautokuwepo. Na hii imekuja baada ya mashabiki wa Mamelodi kuhoji kwa nini wakaguliwe pasipoti zao za kuingilia wakati wanajua kabisa mpira duniani kote mashabiki wanaingia wanakaguliwa tiketi zao za kuingia uwanjani. Hivyo wamehoji swala hilo na kulazimika sasa CAF kutuma barua kwa TFF kuweza kutoa ufafanuzi wa jambo hilo, na TFF wameweka wazi kuwa utaratibu utatumika kama zamani, wala sio wizara ya migration ndio itahusika na utaratibu huo.